Ingine mwecheche. Unajua leo niko wapi, Machanji na Manyonyois? It's Chicago, baby. By the way, ushaisikia O Block wewe? Unajua O Block, it's more than a block. Ni battlefield of memory, eh? Na O Block pia inafaa ujue it's not just a place pale south side of Chicago. It's a symbol, it's a warning, ni survival zone, and for many huwa anasema ni a graveyard of dreams. Unajua O Block ama iko na jina Parkway Gardens. Hii ni public housing complex iko pale hivyo 64th Street na King Drive. Lakini mtu wangu, unajua hiyo jina O Block ilitoka wapi? Kuna morio alikuwa anaitwa Odi Perry, alikuwa tu ni kaboy boy tu manze, a young man, lakini alinyambishiwa pale hivyo 2011. Ai, sasa ikabaki sasa hiyo jina O Block. Sasa hiyo O Block inatoka kwa jina O D Odi, unacheki manze. Sasa Parkway Gardens ilitengenezwa pale hivyo 1950s as a middle income housing, lakini unajua buda, unajua over time ile segregation ya black people, white flight, yani white people wakahepa hiyo area, alafu pia kulikuwa na policy neglect, so iliturn hiyo area kukuwa concentrated poverty, unaona? So jobs zika left, saizi mashule zina struggle, families zina struggle, wataenda wapi mtu wangu? So by the 2000s the building sasa became tightly controlled territory. Si housing peke yake, pia lines were drawn manze. Alafu unacheki O Block kama umeicheki kwa movie, unajua iko designed in a way like ina feel iko closed off, yani tall buildings, narrow entry points, iko na courtyard yenye yani inakaa ni kama lookout zones, unacheki. Alafu buda, gangs na territory hapa. Unajua O Block imekuwa long been associated na kuna wale sasa wanaitwa Black Disciples, lakini si movie. By the way, unajua Chicago pia iko na dark mirror ya crime na fallen rappers. Juu Chicago's crime si headline peke yake, hii ni history yenye iko written in blood, bad policy na neglect. Kuiunderstand manze, lazima utaunderstand how neighbors walikuwa boxed in, kama pale hivyo O Block venye watu wamekuwa boxed in, alafu wakakuwa starved of opportunity na watu wakaachwa wa survive on their own, unacheki. Pia Chicago unapata haikukuwa tu violent at once. Hii violence ili grow out of segregation, redlining, factory zikafungwa na pia broken promises. So unapata entire communities zilikuwa cut off from jobs when industries zili move ama zika collapse, so watu wakaachwa na informal economy. So gangs, survival codes zikainuka vibaya sana. Alafu police presence pia hakukuwa sana hapo mtu wangu, juu watu waliachwa hao wenyewe wajinini wajitawale mtu wangu. Na ukumbuke pia Chicago imepoteza rappers manze, rappers wamenyuria kama King Von mtu wangu. King Von alikuwa a gifted storyteller. Alikufa I think 2020. Kuna mwingine alikuwa anaitwa La Capone, alikuwa 17 mtu wangu na kanyuria jo. Mwingine alikuwa anaitwa FBG Duck na Young Papi. Hey, Chicago jo. Unajua pale hivyo 1871 Chicago ilichomeka karibu yote, the whole city karibu kuwe wiped out manze, lakini haiko collapse. Chicago re-engineered itself, unaona, na inafaa ujue skyscrapers, hizi building refu refu zilianzia Chicago manze. Steel factories zilianzia hapa, elevators mtu wangu, ni hapa hapa. So the city literally ilifunza the world how to build up manze. Alafu Chicago by the way ni flat, ni wide na ni perfectly gridded. Alafu unapata streets wanga zina make sense, unacheki. Transportation hapa hivi utapata kuna hiyo O'Hare International Airport mtu wangu, na pia kuna hizi ma trains, kuna matrains zimejaa hapa mtu wangu. Na tukiangalia industry na hustle, Chicago inafaa ujue ilikuwa build on meat packing, yani hukuwa na pack nyama vibaya sana, railroads, manufacturing na logistics. Na pia nimeongelelea music culture, na kuna famous musicians from hapa hivi kama Kanye West, Chief Keef, Common, Chance the Rapper, ni wengi. Na pia ukumbuke, sijui Obama ametoka hii area ama kitu kaa.